Naza na mingi ya koloba te mpo na souci ya ekolo na biso. Ina uchungu zaidi sana kwa kabila letu. Tulizaliwa na damu kama wengine, lakini cha ajabu ni kusikia kwamba wanasema hata na binti wangu hawezi olewa. Tungekuwa na chuki na wivu, wenye mliua, wenye mlichoma, wenye mlikula nyama zao ni mandugu zetu. Nusute ndani gate village ile ni mbembe mbondo mwa masanta. Nilizaliwa Fizi, collectivité Tanganyika, Ngandja, nikakomalia mu collectivité Tanganyika ya kwa Mboko, pale ni Tanganyika kwenye tunafikia kwa leo hii. Kama mnaona watu wanakasirika, hatuseme kwa furaha, tunasema kwa huzuni na uchungu. Kama government, gouvernement yetu, serikali yetu haiwezi tusikia, itasikia mtutu. Hakuna siku mulitushinda, mtatuua, lakini hakuna mwenye anachangia na mwenye amezake. Damu yenu na yetu inachangana, tuko watoto wa Adamu. Chuki ya nini? Niki twopa benu Babembe tumuwilai. Hata mumuona bamusangana Babembe n'Abanyamulenge n'Abanyindu n'Abafulero epopo wilo wa mutu benu lilo ya kabenu. Tuko simba, tuko dubu, tutapigana hadi damu ya mwisho. Nyuma ya pale, kama Neva anadhania yeye ndiye mpiganaji, ajue kama Bujumbura ni 17 kilomètres na Burundi. Kinshasa ni mbali kutisha makimbizi. Bakitupa ruhusa sisi tunaenda, tuna vijana, tuna nguvu, hatutarudi nyuma. Tuna uchungu wa kunibagua, waseme huwezi oa fille wangu na hustahili kumuoa. Ile nayo nikwambie juu ya mwisho. Ntabwo unashaka n'umukobwa wanje naje ndabivuze. Uwamuguhaye ni akagara. Uwamuguhaye ni ikigarasha. N'umukobwa w'umujanye ni igitararezwe. Tuwambie hata fille wetu mwenye mko naye, mumrudishe. Lakini sie tunajenga amani, tunapigania amani, hatulipize kisasi. Kwa nini hamwezi kumbuka? Pamoja ile namaliza juu ya kisirani.
Cha mauaji ya kimbari yanavyofanyika nchini kwetu dhidi ya kabila letu la Kitusi linayoongea lugha ya Kinyarwanda. Sisi tunahitaji nchi yetu iwe na usalama ili tuweze kurejea nchini kama Wakongomani halisi. Tunaomba, tunakemea speech ambazo zinaendelea nchini kwetu, ambazo zinaungwa mkono na serikali ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi na wengine viongozi wa serikali kama alivyotamka Mheshimiwa General Sylvain Ekenge. Amesema, ameongea mambo ya ambayo yanasindikiza mauaji ya kimbari. Kwa hiyo tunamkemea, tunalalamika kama wakimbizi wa Kongo wanayosikia maumivu ya nchi yetu. Tunaomba mataifa, tunaomba nchi zingine, tunaomba vyombo vya sheria vitutetee, viweze kuongea, viweze kututafutia amani na usalama nchini. Sisi tunateseka ukimbizini, tunaomba tuweze kurejea, tuweze kupata amani na mambo ya kiunyanyasaji yanayofanyika dhidi kwa raia zetu yaishe, yakomeshwe kabisa, ili tuweze kurejea kwa usalama na haki yetu. Asanteni.
Où des gens prient comme le peuple tutsi comme Les herbes, on peut utiliser selon si possible. Mais nous voulons la paix. Nous voulons la paix, nous ne voulons pas la discrimination qui est localisée à l'est du pays, je dis le pays RDC. Nous voulons la paix comme les Tutsis, comme aussi nous sommes les Congolais, nous sommes nés dans cet endroit-là. Nous voulons la paix comme les autres qui ont dans de différents milieux en RDC. Nous voulons la paix, nous ne voulons pas être toujours ici. Nous voulons aussi avoir la richesse comme les autres, comme nous l'avons avant. Nous sommes nés dans différents cas, mais nous voulons aussi être citoyens comme les autres. Merci.
Makambo oyo Sylvain Ekenge, général au porte-parole ya FARDC, alobaki ke mwana mwasi ya Motusi ayi kobala na moto mosusu te, mpo soki abali na moto mosusu, abengaka ekolo na bango ya kobotela ye. Mais wana eza kaka makambo ya koyinana, atia Bakongole nyonso bayina ekolo ya Batusi wana. Sikoyo yango nde toye kosalaka marche pacifique mpona kobengana makambo wana. Na monde mobimba eyoka ke biso tozaka baréfugiés, nabotama Congo epa na biso Nord Kivu na Masisi, mais mpona bitumba ya koyina biso bato balobaka Kinyarwanda ya ekolo ya Batusi, tokima, totika biloko na biso, totika bilanga, totika bibwele, tokutamaka kote oyo. Mais awa na Rwanda tozoyambama bien te, mpo soki kaka réfugié, ata so otangi mingi, okoki kozwa mosala te, ata so oza université, okoki kozwa mosala te, mpo oza réfugié, oza na capacité ya kozala lokola moto ya mboka te. Yango nde tozosenga kaka ekolo nyonso ya mokili mobimba eyoka ke tozali kaka awa, mais tozonyokwama, tozonyokwama mingi, tozonyokwama mingi. HCR yango nde ezali kokamba biso, mais lelo oyo ata soki obeli, kisi eza te, molia eza te, tonyokwami, tonyokwami. En tout cas, boyoka biso, boyoka mongongo na biso. Bamama baza awa, bana baza awa, bakolo nyonso, biso tokaka so toza awa mpo na kocritiquer, na koboya makambo oyo wana Sylvain Ekenge alobaki. En tout cas, boyoka biso, tuko hapa tunafanya safari ya amani kwa sababu ya kuhamakia maneno ambayo msemaji wa jeshi la FARDC amesema hapa juzi. Alisema ya kwamba mwanamke Mtusi haruhusiwe kuoana na kabila ingine. Ile kwa Wakongomani ni kupanda chuki. Hata kama tunatoka hapa tunafika katika nchi ya Kongo, wenzetu Wakongomani ambao tutakuta kule watatuchukia kwa sababu ya maneno ile ambayo ilisemwa na mkubwa. Ndio maana tunahamakia ile. Tumefanya safari siku ya leo kwa sababu ili tuweze kusema, sauti yetu isikilikane kwa mataifa yote ambao wanatusikiliza, ambao wametusapoti na kufanya tukue hapa. Ndio maana tumekuwa hapa, tumefanya msafara wa amani ili tuweze kusema sauti yetu isikilikane kuhusu maneno ile ambayo iliweza kusemwa na ule jenerali msemaji wa FARDC. Asante, nashukuru.